AU. Mambo ya AU iko na wenyewe. Sisi tunapiga tu hesabu Raila atapita. Na mjui venye AU itakuwa. Ruto anaweza hii kura ya Ruto mnapiga naye mdomo hapa atapita. Na je, Raila akianguka shida.
Shida.
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi niliweka bet Raila anaweza pita ama anaweza anguka. Lakini nimeweka 50-50.
Lagocha.
Lakini mimi naambia Raila hivi, aende AU kwa sababu sisi pia Luo Nyanza hapa tumefinyika sana. Unapata kijana mdogo akitaka kusimama hawezi patiwa nafasi. Sasa mimi naomba Raila aende AU na wachie vijana wadogo pia wasimame. Kushinda kuletea wale wazee wenye wamezeeka. Unapata mtu kama senator wa Siaya anatembea na mkwajo, lakini bado anapatiwa uongozi. Sasa ni wakati wa Raila aende AU akae huko, sisi Wajaluo tujipange wenyewe na siasa yetu, kwa sababu tumekuwa miaka nenda miaka rudi, tunatimua vibaya. Sisi kazi yetu ni kufuata Raila. Akishapigiwa kura Raila alindi kura yake. Raila anaenda kuitisha maandamano hapa, akishaitisha maandamano, maandamano ikishika moto, Raila anazimisha moto. Saa kidogo nasikia my brother ameenda huko peke yake, na wewe mwenye unamsupport hapa, wewe huwezi enda na yeye. Yeye anakuacha hapa kama uko kwa mataa, unaibika.
Unabaki hivyo hivyo.
Hadi ule landlord wako mwenye ulikuwa unatusi Mkikuyu, unatusi Mkikuyu mwenzako tena anaanza kukuchekelea. Mimi nataka niambie, saa hii Raila akienda, tunajua babu ndiye atabaki nafasi ya Raila kwa sababu sioni kiongozi mwingine. Mimi nataka niambie vijana, shikeni kura. Kitu inaharibu vijana, unapiga mdomo na huna kura. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, ni saa hii wakati wetu kuangalia pale tunaenda, kwa sababu William Samoei mwenye mnaona tuna support huyu William Samoei amefanya kila kitu. Watu hawana kazi, unapata vijana wengi wamesoma hapa na hawana kazi. Hata mwalimu mwenye alikuwa anatetea hapa, huyo mwalimu hajaandikwa, anafanya kazi ya PTA, ameandikwa na Maoria, hajaandikwa na serikali. Yeye mwenyewe anakuja kutetea hapa. William Samoei ameleta affording house. Mimi wacha niwaambie kitu moja, mimi nilikuwa naishi Kibera, kuna nyumba zilibomolewa, walikuwa wanalipa watu 58,000 kila mtu. Landlord alikuwa analipa 80,000. Hizo nyumba walidanganya watu ati zikiisha raia wa kawaida kama sisi tutaingia kwa hizo nyumba. Saa hii ukienda Canaan, pale inaitwa Canaan Estate, mtu mwenye ana payslip yenye inaenda 100,000 hawezi ishi kwa hizo nyumba. Hizo nyumba watu wako na pesa ndio wanaishi kwa hizo nyumba. Alafu mtu mwenye ameenda shule anadanganya mtu ati atanaweza lipa bed sita.
Mimi namuombea anguke.
Kama yeye mwenyewe anaishi kwa single room ya 2,000. Atalipa aje bed sita? Na bed sita ni 7,500 ndio upate bed sita mzuri. Mimi nataka niambie vijana, sisi sasa tuko na kiongozi mwenye atasimama na vijana. Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya mmetumika miaka nenda miaka rudi. Kama Wetangula ni wakati wa Wetangula pia aende alinde chama yake, atoka kwa hiyo kiti ya speaker. Wetangula amekaa kwa uongozi miaka mingi, lakini hajaiita Waluya akaweka pamoja. Waluya unapata wakati ya kura, unapata Mluya anadanganywa na Wajaluo, waende wasupport Wajaluo. Na Wajaluo wanatumia Waluya vibaya. Hata wakati wanaenda kufanya handshake waitangi Mluya. Mluya anawacha kwa mataa, lakini saa hiyo Raila mwenyewe anaenda peke yake, anaacha masemeji wake. Saa hii kiongozi wa Waluya ametoka nje, anatembea, ameamua kusaidia Waluya waweke pamoja, lakini unapata Waluya wengine hapa wenye landlord akikuja anatoa panga, anakimbiza landlord, anakuja kutusi hapa, anakusema anatembea kwenda pale anaenda.
Eyawa. Mapanga.
Na anatembea huyu hata kulipia nyumba atakupatia kazi. Wewe unataka mheshimiwa kulipia nyumba kila siku, wewe utalipiwa kila siku bali utengeneze maisha yako. Mimi nataka nikuambie Mluya mjinga mwenye anakuja kutusi hapa anatembea, utakimbia. Mimi nataka niambie anatembea popote huko. Ni wakati wako kukusanya Waluya wenyu waka pamoja. Waache kazi ya kwenda kulinda plot ya mtu ya milioni 20 na anapatiwa 10,000. Hiyo tutaki kitu kama hiyo.
Eyawa.
Hatutaki Waluya wenye wamesoma. Mtu anatembea na tukutuku hapa Nairobi. Mtu anatembea na file anatafuta kazi. Mudavadi amekalia kazi yake.
Na wanachunga ng'ombe.
Na kazi ya Mluya anaweza fanya mzuri kwenda kuchunga ng'ombe na amesoma.
Eyawa.
Sasa mimi nataka niambie vijana wa Luya. Nikisema anatembea wewe, mnasema anatembea wewe. Anatembea power. Anatembea power. Anatembea ria. Nini nataka niwaambie Waluya? Raundi tumepata kiongozi mwenye atatusaidia Waluya. Kwa sababu Waluya mmeteseka ya kutosha. Ati unapata mtu kama Wetangula, ati yeye ni kiongozi na bibi anampiga. Anakuja kwa mila anasema bibi alinipiga.
Eyawa.
Huyo pia anaweza kuwa kiongozi. Mimi nataka niambie, anatembea ulitairiwa saa 12. Ulisimama saa 12 ukatairiwa. Menyana na hao watu, sisi kama vijana tutasimama na wewe. Na mimi nataka niwaambie for free. Mimi sina ubaya na Raila Amolo Odinga, lakini kitu nafanya na diff na Raila Amolo Odinga.
Watoto wa watu wanakidnapiwa, lakini Raila Amolo Odinga amekalia kwa hii serikali, amenyamaza. Hiyo naona na difingu na huyo mzee. Sina na ubaya na yeye. Namwambia aende huko AU, akianguka arudi hapa, washikane na huyo Ruto tumalizane na mwingine aende express kwa Mama Ida, mwingine aende express kwa ule mrefu. Kwa sababu tumechoka na hao watu. Unajua hao watu, wacha tusidanganyane. Raila huyu alipatiwa mimi sijui nini ya East Africa ya barabara. Raila alitengeneza barabara gani Bondo? Hakuna. Alafu wewe bado unakuja hapa unadanganywa ati Raila akienda yeye utasaidika. Raila hakuna kitu anaweza kusaidia na Raila hakuna anaweza kusaidia na yeye, wacha nikwambie kitu moja. Aidha kwambia uende kwa maandamano kufe, aidha ushikwe uchape urepiwe, kende yake zifanye kazi, hiyo ndio kazi Raila anaweza kusaidia nayo.
Eh hawa. Eh hawa.
Raila kitu anaweza kufanyia maana akuja kudanganya hapo akuconfuse na sijui yeye ni mganga sijui ni wapitendawili, hakuna kazi anaweza kusaidia nayo. Mimi nataka niwaambie sisi kama jamii ya Wajaluo tumetumika ya kutosha, na vijana wa saa hii wamechanuka. Kijana wa saa hii hawezi tumika ati wewe unadanganywa ndio ng'oe reli na kikuwa anabeba reli anaenda nayo, naona unawacha reli unapiga mtu na mawe. Mimi nataka niwaambie Gachagua amekubali kututengenezea timu ya kupeleka William Samoei Ruto. Bado mnasema Wakikuyu wa kabila. Nyinyi wakati wanapelekanga watu wenyu kwa serikali, amteteengo jamii yenu. Simanenga kutendea tumbo yenu. Gachagua alikuwa anatetea watu wao kwa sababu alifaitia hii kiti. Wajaluo mkupigia William Samoei kura, Wakikuyu walipiga na hao Wakikuyu watawatoa kwa hii serikali kwa sababu mapresident wote lazima wapitie kwa jamii ya Wakikuyu. Mimi nataka niwaambie, sisi tutashikana na viongozi wote wenye wamekubali kupeleka watu nyumbani, tutakufa nao. Mimi nimekubali nitakalo opposition leader miaka nenda miaka rudi. Lazima anatembea apate uongozi. Abaluya takaba bona kwa lala. Mudirane baluya muberesia anatembea uongozi, abale mube bundu andala mukaya kutumira ngi condom. Abale makatumira ngi condom. Ati mundu akubatsanga atala kuberesia ati prime minister.
Eh hawa.
Prime minister kana oberesibwa khanda abukula.
Hmm?
Bwana bale mukaya kuba bantu bali ndo bujinga.
Hmm?
Mutumire buongo.
Hmm?
Abale itime yenye kwikhala abundu andala mudirane.
Mutumira buongo.
Mulekhane bakutapeli bano.
Yaja suba.
Babola abaluya khuli nanyu bega kwa bega.
Iwito jogi. Jogi be watigo kaka watiyo kode.
Asanteni.
Hey, yaja suba. Mano be dholuo.
Pole pole bwana.
Hey, mjukuu, mjukuu. Control your goons, control your goons. Control your goons.
Haya, chini, nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Songe nyuma. Wewe. Eh, hiyo ni majani wallahi.
Si wataibia mheshimiwa.
Hiyo ni majani.
Si wataibia mheshimiwa.
Hey, hiyo majani mzito.
Mheshimiwa chunga simu. Mheshimiwa chunga simu.
Kuna mwezi bwana.
Order, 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 order.
In chien kacha go koko.
Wewe Murkomen. Mheshimiwa.
In tije go koko.
Ne, nani?
Ago koko kacha. Eh.
Ushike hii. Ushike hii mulika.
Ndio dongi wuone.
Ushike hii mulika.
Si unaona huyo ni goon, haizi record video, acha aweke upande kule.
Aya.
Uko sawa?
Eh.
Sasa pange.
And roll.
Sawa.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.